Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii, na tuko hapa na mwanadada Zailisa pamoja na mume wake Haji Manara. Unajua toka ameenda kule na toka ameenda Dubai, Zailisa amekuwa ni mtu ambaye anaposti video nyingi sana kwenye page yake ya Instagram. Inaonekana pia akionyesha ana furaha, ana enjoy maisha, jinsi ambavyo mume wake anamtreat, mume wake ana show love. Kwa mara ya kwanza amepata nafasi kwenda Dubai na mwanaume anajitahidi kwa kuhakikisha mwanamke wake anampa furaha. Lakini kuna watu ambao wanasema kwamba baada ya hapo kuna hatari ya kuachwa, kwa sababu wanakwambia Haji Manara akikuchoka tu yeye anakupiga tukio, na tukio hilo likikukera basi mwenyewe unaamua kulivua gamba na kuamua kuachana naye. Unajua zile lakini watu wanasema kwamba jamani, msifikirie kila kitu ni kuachana tu, hawa wengine hawaachanagi. Sasa kuna video ambayo imeweza kupostiwa hapa, Haji Manara akiwa na mke wake wako jangwani. Ni sehemu ambayo watu ambao wanatokea Afrika, kwa mfano Tanzania, yani nchi nyingi za Kiafrika, wanaambiwa bila kufika kwenye ile jangwa basi unaonekana kama vile hujafika Dubai. Tuweze kumuona Diamond Platnumz na Zuchu, Zari na mpenzi wake, Kajala pia na mwanae, mastaa wengi wote ambao wanaenda Dubai lazima waweze kufika kwenye hili jangwa. Na Haji Manara na mke wake pia wao wameamua kufika kule. Huenda mwanamke ndo amesema kwamba jamani, naomba nipeleke kwa sababu Haji Manara si mara ya kwanza kwenda kule. Kwa hiyo huenda mke wake ndo amemwambia nipeleke na mimi nikalione, kwa sababu kila mmoja akijaga huku lazima afike kwenye hilo jangwa. So na yeye ikabidi aweze kwenda huko ili apate cha kusimulia. Anaporudi nyumbani akikutana na ndugu zake anawasimulia, nilienda kule, ilikuwa hivi, ilikuwa vile. Tuangalie kwanza video alafu tuone pia watu wasema nini kwenye comments. Bado video kwa imepostiwa, wakienjoy kweli kweli.
The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be
Nataka kuangalia huyu hapa kaja kwamba mimi nataka kujua Haji Manara una ugomvi gani na udereva, hata baskeli unapewa lifti. Haji Manara akasema kwamba katika maisha yako ushamwona boss Bakhresa au Mheshimiwa Kikwete ana drive hata guta? Makabila huwa makabaila huwa hatustuki na kuendesha. Wasema safari hii Manara kapata wa kufanana naye kabisa. Yani this time umejipata mzee baba. Unasema kwamba da kweli Haji Manara anapataka bahati ya kupata wanawake wazuri halafu warembo kweli kweli. Hongera sana mzee wangu aise, na big up sana. Unasema kwamba hivi mwenzetu pesa unatoaga wapi jamani? Hivyo najua ninavyosumbuliwa kodi kiasi kwamba silali usiku. Leo ni siku ya 17 imepita, nashindwa kupambana kisa usingizi mchana. Unavyolijua jua la Dodoma na viwanja viuziki jamani. Udalali ni mgumu, haki ya Mungu. Wasa kwamba da dola 100 ifanye biashara. Wasa kwamba fly dada, maisha ndo haya haya. Sasa hivi kila anaenda Dubai lazima aende hapo, ndio tutajua kama upo Dubai. Jamani, si mabadilisha na vitu vingine. Twiga wa taifa, buffalo wa taifa. Wasema waganga wa fans kwamba miwani ni miwani Tanzania. Bwana umependeza sana my love. Wasema kwamba Zai kama hafiki acha, Zai kama hafiki acha utaua nyongo, bado uzazi ungalipo, jibinue taratibu kama Mobeto, huu mchezo hautaki hasira. Zai mama furahia tu, ila ushabiki huko Manara wetu akaanza kuzima tena. Zai kachagua zake wali nyama vitani. Anaenjoy penzi lake vizuri, kwa hiyo wenye wivu wanaumia. Anasema kwamba sio shida zake asemaji kumpeleka mke wake Dubai.
Kila anayempata lazima ampeleke Dubai kwa ajili ya kula burudani. Jamaa alivyoganda nyuma kabuibui, chezea shape wewe. Mchumba bora kwa ajili ya maisha yako kimatangazo. Sasa kwamba hapo Zailisa ni jasiri kuliko kaka yangu. Wajukuu zangu tafuteni hela, msipoteze wapenzi, mpoteze funguo za magari. Wasi kwamba pata hela tujue tabia yako. Shehe anakula idi yake hana hata habari, anaenjoy maisha jamani. Sasa kwamba mnaachana lini jamani, mbona kama mko very serious? Kwamba hata dalili za kuachana tuzioni. Mwisho kiuno kivunjike. Unasema kwamba ungekuwa na Dula Dubai ungeenda kwa ndoto tu, lakini kwa sasa kwa sababu uko na Bugatti, Dubai ni sehemu yako ya kupumzikia. Zai mama umeweza. Enzi ile Manara akiwa bodaboda alikuwa hawezi panda pikipiki hivyo kwa zamzam. Wasi kwamba Ulaya kumebadilika ise. Wasi kwamba hata Dula mwenyewe hajawahi kukufikisha huku. Kwa hiyo umepata mwanaume ambaye kidogo anakuheshimisha. So subiri na Zailisa abaki huko Dubai na mwanaume kama Rushaina, halafu kazimie tena. Unasema kwamba hii kitu mimi naona haiko sawa, unaenda kufanya utalii kwenye jangwa. Anasema which has nothing special compared to our own tourist attractions places like Serengeti na kadhalika. Anasema jamani, tuchukue time kwenda kutembea kwenye vivutio vyetu vya taifa. Asema huo sio upendo bali huo ni ujinga. Maana yake nini kuwa Muislamu? Wasema Zailisa anafanya wengine tuone kama vile hatupendi, yaani kama vile tuna date na mijusi tu, yaani hamna upendo kabisa. Wanasema kwamba mashallah kamependeza. Mzalie semaji wetu jamani. Enjoy Mr. and Mrs. Haji Manara. Wanasema kwamba enjoy maisha ndo haya haya. Sasa ewe, nimeipenda hii jamani, nimeipenda kweli kweli. Wanasema kwamba wifi jiachie, usijali maneno ya ulimwengu, acha wazungumze. Mlosema wataachana mpo wapi sasa hivi? Mlosema wataachana mbona hawaachani? Ndo wanazidi kuenjoy na penzi lazidi kuwa la moto. Wapi Mange Kimambi? Kwa Mange Kimambi miongoni mwa watu ambao wanasema kwamba wataachana, lakini mpaka leo unaona bado wako pamoja, wanafurahia kabisa. Penzi limepamba moto na penzi limekuwa la moto zaidi. Bwana, mimi ni mwongeaji sana, wewe kumetoka hapo chini sikutana nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baada ya kutokea makengele unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi ni Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me.
As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts